Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kwa mapenzi yake tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaletea mada adhim sana, mada muhimu sana. Kila yule ambaye atakayepita na kuangalia, basi kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata katika darasa hili. Na niwaombe wale watazamaji wetu ambao watatazama chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe kwa sababu kuna mengi sana makubwa na mazuri yanakuja huko mbeleni. Na leo tunakwenda kuwapa vitu vizuri sana ambavyo vitakwenda kumsaidia mja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tunakwenda kuzungumzia adhkari nne, adhkari nne, adhkari nne hizi dumu nazo na usiziache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nisikilize kwa makini sana na zikamate, zishike, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambayo utakwenda utaipata katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani kama utadumu na adhkari takriban nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza hizi. Hizi adhkari ni vitu muhimu sana, ni vitu muhimu muhimu sana na vina faida kubwa sana kama mtu au mja atavikwenda kuvifanya kwa ufanisi na akavifanya kwa umakini wa hali ya juu. Ndugu zangu, kila mmoja anaelewa kwamba hivi sasa tunakaribia kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu ndio mwezi pekee ameutaja kwa jina lake ndani ya Qur'an aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, bi maana kwamba katika ile miezi 12 basi Ramadhani peke yake ndio ambao Mwenyezi Mungu ameutaja kwa jina lake, kwa sababu una thamani kubwa na una fadhila na mambo makubwa ambayo hayapatikani katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Kwa leo tumeamua tuwaleteeni hizi adhkari nne, adhkari nne za muhimu sana hizi, usiziache, usiziache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uzifanye ili upate faida kubwa sana ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na imani hivi sasa umeshaandaa karatasi na umeshaandaa peni kwa ajili ya kuchukua hizi nukta muhimu ambazo zitakwenda kukusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine. Chukua peni yako na karatasi na anza kutajia moja baada nyingine fadhila zake na thamani na ubora wake, alafu chukua nukta moja baada nyingine, zote nne uwe nazo, alafu unadumu nazo na unazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Adhkari ya mwanzo tunayoanza kuieleza kwa siku ya leo ni ile kusema subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Hii ni ya mwanzo katika zile nne, na hii kama mtu anapenda kwa rafiki yake sana Mwenyezi Mungu, kama mtu anapenda kwa karibu sana na Mungu, basi adumu na kuleta adhkari kama hii. Ukiwa karibu naye sana Mungu, basi hata maisha yako yanabadilika, siha yako inabadilika, maisha yako kwa ujumla yanabadilika ukiwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunasema ukisoma hii unakuwa jirani sana na Mungu? Mtume anasema kalimatani, kalimatani, maneno mawili haya, maneno mawili haya, thaqilatani fil mizani, anasema khafifatani fil lisan, maneno mawili haya ni mepesi sana katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito katika mizani. Haya mawili haya. Akasema wa habibatani ila rahman, lakini Mwenyezi Mungu anayapenda sana sana sana. Na hapa ndo sikiza kwa makini mtazamaji wangu, hapa ndo uwe makini sana, usikize kwa makini sana. Maneno mawili ambayo ni mepesi katika ulimi, lakini ni mazito sana katika mizani, na anayapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe mawili, la kwanza ni kusema subhanallahu walazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Haya ndio maneno ambayo Mungu anayapenda sana. Sasa wewe ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi dumu sana na kusema subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, walau asubuhi mara 100 na jioni mara 100, ukiachilia mbali katika vile vipindi vya swala ambavyo kama utakuwa wewe unaswali. Hii ni adhkari ya kwanza ninakuletea na dumu nayo sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Itakwenda kunyanyua mizani yako, itakwenda kunyanyua mizani yako na kuitia uzito ile mizani yako kama utadumu na kalma hiyo ambayo tumeeleza adhkari hiyo. Ya pili ni hii hapa kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanallah, bi maana utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu, wa bihamdi, na kila aina ya sifa njema basi ni yako wewe Mwenyezi Mungu. Hii ya pili, Allahumma innaka afu, e Mwenyezi Mungu wewe ndio mwingi wa msamaha, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anna ya karim, tusamehe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposoma hii pila takriban mara 100, adhkari hii ni ya pili ambayo nayo hii mara nyingi inabadilisha maisha yako, inakufanyia wepesi katika maisha yako, kwa sababu ndani yake umeleta maghfira, unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na sifa ya Mwenyezi Mungu ukimuomba msamaha, basi yeye Mwenyezi Mungu anakupeni mambo mazuri, anakupeni fedha, anakupeni maisha kwa mazuri, anawapeni chakula, anawaruzuku kila aina ya neema mkileta msamaha. Yenyewe ni msamaha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na hii Mtume alimfundisha hata mkewe Mama Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo adhkari ya pili ndio hiyo, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hiyo ni adhkari ya ngapi? Ya pili. Hizi nakupa ndugu yangu, dumu nazo sana katika Ramadhani, wala usifanye maskhara. Hizi ukidumu nazo utakwenda kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo zikamate na zishike. Nimesema ya kwanza ni subhanallahi wa bihamdi, subhanallah bihamdi. Ya pili ni hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hiyo ni ya pili. Na ya tatu, na hizi zote hizi ni simple sana, ni nyepesi na nitaziandika hapo chini. Ya tatu ni hii kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ukiifanya nayo, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anakupa kinga, anakupa ulinzi kwa siku nzima siku hiyo. Lakini la pili, unakwenda kufutiwa madhambi kwa mtu ambaye atakayesoma adhkari hii akasoma uradi huu, anakwenda kufutiwa madhambi. Na nimeongea huko nyuma kwamba ukifutiwa madhambi basi ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutengeneza maisha yako na kuleta neema katika maisha yako. Kwa hiyo utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ukisema Muislamu, Mwenyezi Mungu anakupa kinga kwanza, lakini la pili Mwenyezi Mungu anakwenda kufuta madhambi yako. Kwa hiyo hii ni adhkari ya tatu, Muislamu dumu nayo sana na ifanye sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesema ya kwanza ni kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhan mara ngapi? Mara 100 asubuhi na jioni. Na ya pili Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii ni ya pili, na utaifanya mara 100 asubuhi na mara 100 jioni. Ya tatu tumesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Hii utaifanya mara 100 asubuhi na mara 100 jioni. Kabla sijamalizia ya nne, niwape taarifa ndugu zangu, tuna harambee kubwa sana tutaifanya siku ya mwezi 28 Ramadhani. Siku ya mwezi 28 Ramadhani itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa pili. Tutakuwa na harambee kubwa sana kwa ajili ya kuchangia futari na daku kwa ajili ya watoto yatima. Sasa hivi tunapokea oda, tunapokea nini, ahadi. Bi maana na wewe kama unaahidi kuchangia chochote kile, aidha maharage, mchele, sukari, ngano, sijui tambi na nini, utatoa ahadi, bwana, mimi ikifika tarehe hiyo mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, na utatuma message yako katika namba hii ya 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54, utaweka ahadi yako huko humo. Zoezi hili tutalifanya mwezi 27, mwezi 28 ambayo itakuwa ni mwezi tarehe 27. Tarehe 27 ndio utaendesha harambee hii maalum kwa ajili ya kuchangia daftari na daku kwa ajili ya watoto hao yatima. Kwa hiyo na wewe ukitaka kulisapoti hili, kuliunga mkono hili, basi utatuma message yako katika namba hiyo ambayo tumetaja kwamba mimi nitatoa kilo 10 ama mimi kilo 20 au kila uwezo wako utakayekuwa nao inshallah. Tunamalizia jambo la mwisho kabisa katika yale matatu manne. La kwanza tumesema ni kusema subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. La pili Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. La tatu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Na la nne utamsalia Mtume Muhammad mara 500, mara 500. Lakini mara 100 ya kwanza utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Utafanya mara 100. Alafu mara 400 zilizobaki utafanya hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Utafanya hivyo mara 100, mara 400, na ile mara 100 inakuwa mara 500. Hii utafanya kila baada ya salati al-asri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, mpaka mwezi wa Ramadhani unaisha, utaona maajabu yake na utaona uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi lazim, tena unafanya katika hali ya kuwa utakuwa unasoma umefunga, Mungu atakujibu haraka sana katika hali na mazingira kama haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.